Je, unajua zawadi ya yule ambaye anayesamehe wakati ana uwezo wa kulipiza kisasi? Umekusikia zawadi yake? Basi sikilize kwa kinywa cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amemwandalia nini siku ya Kiyama. Mtume anasema, man kadhama ghaidhan, atakayezuia hasira, atakayezuia ghadhabu, wa huwa qadirun ala an yanfidhahu, naye ana uwezo wa kulipiza kisasi, anaweza kumpiga au kumfanyia ubaya huyo ambaye aliyemkosea. Daahu Allahu ala ruusi lkhalaiqi yaum alqiyama, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamtangaza, atamwita ili viumbe vyote vimjue siku ya Kiyama, hata yukhayirahu min alhuri alain ma sha, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amuingize peponi, lakini pia amwache huyo achague kati ya wanawake wa peponi wale ambao anayewataka yeye. Zawadi kubwa iliyoje! Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoijiwa na yule mtu akamwambia niusie, Mtume akamwambia usighadhibike, usighadhibike, usighadhibike. Na soma kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam, alifanywa nini na nduguze wakati alipokuwa dhaifu, mtoto mdogo, lakini pia alipokuwa na cheo kikubwa kabisa, waziri wa fedha huko Misri, na ndugu zake walipokuja aliwasamehe wakati ana uwezo wa kuwafanya chochote. Hizi ndio tabia za manabii, lakini pia ni tabia yule ambaye au kila yule ambaye atatamani kupata zawadi ya kuingizwa peponi na kutangazwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, lakini pia kuhiarishwa baina ya wanawake wa peponi, anamtaka yupi na atapewa huyo. Zingatia sana, samehe ili upate kusamehewa na Mwenyezi Mungu na uongeze peponi. Lakini pia usisahau Waswahili wanasema hasira hasara, mkono kwa mkono hadi peponi.